Siku nne kabla, huko Minneapolis nchini Marekani, ilifanyika ibada ya kuuaga mwili wa Bwana George Floyd, Marekani mweusi aliyefariki akiwa mikononi mwa polisi na kusababisha maandamano makubwa Marekani pamoja na nchi za jirani. Sasa leo rasmi mwili wake utazikwa huko ambako atazikwa leo katika mazishi ya faragha kando ya kaburi la mama yake mjini Houston ambako ndiko alikokulia. Sasa toka Bwana George Floyd amefariki kumekuwepo na ishara tofauti tofauti za kumuaga ikiwemo maandamano pamoja na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiibuka kupinga unyanyasaji au ubaguzi wa watu wenye rangi nyeusi. Sasa waombolezaji wengi waliweza kutengeneza ishara ya msalaba wakati wakikaribia jeneza la Bwana Floyd lililokuwa wazi katika kanisa la The Fountain of Praise mjini Houston, jimbo la Texas, kutoa heshima zao za mwisho, wakati wengine wakipiga magoti na wengine wakiinamisha vichwa na kumwombea kimya kimya mtu ambaye amekuwa kama ishara ya karibuni ya vuguvugu la kupinga ubaguzi wa rangi huko Marekani. Huko mjini Washington, wajumbe wa Democratic pia walipiga magoti na kusalia kimya kimya kwa dakika 8 na sekunde 46, muda aliotumia polisi mweupe kugandamiza shingo ya Bwana Floyd kwa kutumia goti lake. Lakini pia wanademokrati wameweza kuwasilisha mswada wa sheria za kuimarisha udhibiti wa polisi, ikiwa ni moja ya masharti muhimu ambayo waandamanaji wamekuwa wanadai. Lakini pia Marekani imeshuhudia maandamano makubwa kuwahi kushuhudiwa ya kudai haki tangu mauaji ya Martin Luther King Jr. Lakini pia miongoni mwa mambo yaliyomo kwenye mswada ambao umewasilishwa yani kupigwa marufuku mshukiwa kukandamizwa shingo, na hii ni kurahisisha malalamiko dhidi ya polisi na kuwezesha uchunguzi huru. Umeona. Lakini pia katika hatua hiyo baraza la wawakilishi limekuja ikiwa ni siku moja baada ya halmashauri ya mji wa Minneapolis kupiga kura ya kuvunja na kujenga upya idara ya polisi mjini humo ambako Floyd alifariki wakati akikamatwa mnamo Mei 25. So ni update ambayo nimekupatia kuhusiana na mazishi ya Bwana Floyd ambapo atazikwa leo katika mazishi ya faragha kando ya kaburi la mama yake mjini Houston. Lakini pia hizi ni video ambazo zinaonyesha watu wakiendelea kutoa heshima yao ya mwisho, kwa sababu toka siku ambayo amefariki, baada ya hapo kumekuwa kukiendelea na mambo mengi. Endelea kutazama hapa kuona ambazo watu wakiendelea kutoa heshima zao za mwisho kumwaga George Floyd.